Na viongozi wa makanisa sasa wanaitaka serikali na wanasiasa kutoingiza siasa kwenye masuala ya elimu humu nchini. Viongozi wa kanisa Katoliki hapa Nairobi wamesema siasa zinazoingizwa kwenye elimu zinatia hofu. Haya yamejiri huku waziri wa elimu Migos Ogamba akisema serikali imeweka mikakati ya kutosha kupata fedha za ziada ili kuongezea bodi ya mikopo ya ufadhili wa masomo ya juu HELB.
Officially.
Thank you.
Hali ya sintofahamu kuhusu hatma ya ufadhili wa masomo ya juu nchini imezidi kuibua hofu miongoni mwa wanafunzi. Waziri wa elimu akihakikishia umma kuwa bodi ya mikopo ya elimu ya juu ya HELB itakidhi mahitaji ya wanafunzi wote.
We will persuade Parliament, we will persuade Treasury under supplementary 1 or supplementary 2 to get more resources to be able to cover the students. Student-centered funding model is to ensure that we leave no student behind or no student misses university because of the background where they come from. And we're encouraging each and every student to apply.
The deficit will be 36.1 billion.
Kauli yake inajiri baada ya HELB mwezi jana kutangaza kuwa huenda isiweze kugharamia wanafunzi wote wanaotarajiwa kujiunga na vyuo vikuu mwezi Septemba kutokana na uhaba wa fedha.
Asanteni sana.
Wakati haya yakiendelea, kanisa Katoliki limeitaka serikali na viongozi wa kisiasa kutoa kauli sahihi na zenye msingi hasa kuhusu masuala ya elimu na mgao wa fedha.
We have to be very cautious that any other things as we go about in politics and so such, we don't make blunders on matters education. So we have to be very careful in doing everything and consider mostly that those young people have education, whatever may be.
Wakati huo huo, kanisa limeonya wakuu wa shule zinazodhaminiwa na kanisa Katoliki dhidi ya kuficha visa vya walimu wa kiume wanaodaiwa kuhusika kimapenzi na wanafunzi.
As the scripture tells us, if the watchman does not sound the trumpet, the blood will be on his hands.
Wote walizungumza wakati wa mkutano wa 10 wa kila mwaka wa walimu wakuu wa shule zinazodhaminiwa na kanisa Katoliki nchini Kenya. Willy Lusige, Runinga ya Citizen, Nairobi.